Nani na nani anaweza kuondoka kwenye klabu, naweza kusema kwamba pamoja na Reliant Lusajo, hali kadhalika na Lucas Kikoti kwenda Yanga.
Assalamu alaikum, ni kukaribisha kupitia hapa Voice Kitaa TV kuweza kufahamishana taarifa mbalimbali za kimichezo. Ninayo taarifa ambayo inawahusu wachezaji watatu kutoka kwenye kikosi cha Namungo Football Club, na mzungumzia Retians Lusajo, lakini pia yuko Bigirimana Blaise pamoja na Lucas Kikoti. Nyota hao ambao taarifa zao zimeenea na zimekuwa taarifa kubwa sana juu ya wao kuweza kuondoka kwenye kikosi cha Namungo ambacho walikuwa wakikichezea ama kikosi hicho ambacho wapo kwa hivi sasa. Sasa tumefanikiwa kuweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja na mwenyekiti wa klabu ya Namungo Football ambaye ameweza kuweka wazi juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa ama tuseme kwamba amethibitisha juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa hasa zikiwataja wachezaji wake ama zikiwataja wachezaji wao. Na utamsikia hapa au atasikika hapa moja kwa moja mwenyekiti kutoka kwenye klabu ya Namungo ambaye atazungumza juu ya mustakabali wa wachezaji hao na taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa na wao kuweza kuhusishwa na vilabu vikubwa hasa vilabu vya Yanga pamoja na Simba. Utaratibu ni ule ule, kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa sana kama ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Nipo tayari kuweza kukujuza yale mengi ambayo yanaendelea kuweza kuchukua nafasi kote ulimwenguni, lakini nikukumbushe muhimu kuendelea kuweza kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona ambalo ni janga la dunia kwa hivi sasa. Haya, tuelekee pale mkoani Lindi ambapo kumekuwa na taarifa ambazo zinazungumzwa juu ya wachezaji nyota kwenye kikosi cha Namungo ambao wamekuwa wakitajwa zaidi kuhusishwa kujiunga na vilabu vikubwa vikiwemo vilabu vya Yanga, ikiwemo Azam, lakini pia Simba Sports Club ambazo ndizo zinazozungumzwa zaidi ama zimekuwa zikitajwa zaidi kwamba zinawawania wachezaji hao ambao wameweza kung'aa ama kuweza kuonyesha makali kwenye kikosi hicho cha kwanza cha Namungo Football ambayo ipo katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa ili kufahamu mengi zaidi na yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa ama taarifa hizo ambazo zimekuwa zikizungumzwa na zimekuwa zikiwataja zaidi Retians Lusajo, lakini amekuwa akitajwa Blaise Bigirimana pamoja na Lucas Kikoti. Hao wote wameweza kung'aa na kikosi cha Namungo. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Namungo anathibitisha juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuhusiana na nyota hao kuweza kukikacha kikosi hicho ambacho naweza kusema kwamba kimeweza kuwapa mafanikio na huenda ndio imekuwa sababu kubwa ya vilabu hivi pia kuweza kuwatolea macho na kutamani kuweza kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili.
Mikataba ya wachezaji kwa Namungo, wachezaji wetu wote wana mikataba miwili miwili na wengine wana mitatu mpaka minne, isipokuwa baadhi ya wachezaji, kwa mfano kama Reliant Lusajo, Bigirimana Blaise na Nurdin Balola. Nne, wachezaji wanne hao ndo kidogo wana mikataba ya mwaka mmoja mmoja. Kama uongozi wa club tulifanya juhudi za makusudi kujaribu kuongea nao ili kuweza kuona kama wanaweza kuendelea kubaki Namungo, lakini tamaa yetu na nia yetu ni kwamba wachezaji wetu wote wabaki Namungo, kwa maana ya kwamba tumeona wametupa kitu, wamefanya vizuri, wamepambania timu na imepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo tunahitaji wale wote ambao walipambania timu waendelee kubaki ili sasa msimu unaoanza tuanze nao waweze kufanya vizuri kama walivyofanya msimu huu unaokwenda kuisha.
Na vipi kuhusiana na hizi tetesi ambazo zimekuwepo kwa baadhi ya wachezaji wa klabu ya Namungo ambao wanahusishwa pengine kuhamia Simba katika msimu ujao, Yanga, Azam, hasa wachezaji kama Reliant Lusajo, Bigirimana Blaise na Lucas Kikoti? Ni kweli kwamba mna taarifa nyinyi kama klabu kwamba wataenda katika timu hizo, ama official taarifa ziko vipi kutokea kwenye klabu ya Namungo?
Kuhusiana na tetesi za nani Na nani anaweza kuondoka kwenye klabu, naweza kusema kwamba mpaka sasa hatujapata taarifa rasmi kwamba ni nani na nani anaweza kuondoka, lakini tunasikia tu inasemekana, tunajaribu kuona kwenye vyombo vya habari pamoja na kwenye hizi social media kwamba Bigirimana Blaise pamoja na Reliant Lusajo, hali kadhalika na Lucas Kikoti, hawa ndo wanasemwa semwa sana, huenda wakapata klabu nyingine, lakini hatujapata taarifa rasmi kwamba wanatakiwa na klabu fulani au wanaondoka, au hata wao wenyewe bado hawajaja kuomba baraka za uongozi kwamba kiongozi, sisi tunataka kwenda kujaribu maisha sehemu nyingine. Hilo bado kwa kweli, lakini tunasikia Reliant Lusajo anazungumziwa kwenda Yanga, anazungumziwa kwenda Simba, lakini pia vile vile Bigirimana Blaise anazungumziwa kwenda Yanga na Lucas Kikoti pia anazungumziwa kwenda Azam. Lakini ni taarifa ambazo tunaziona tu kwenye social media, lakini hatujapata taarifa rasmi kwamba klabu haijaja kutoa taarifa kwetu au haijaja kuongea lolote, na mchezaji pia yoyote hajasema lolote. Kwa hiyo tunaamini bado ni wachezaji wetu. Tukianza kwa mchezaji mmoja mmoja ambao walikuwa na mkataba wa mwaka mmoja mmoja, kwa mfano kama Bigirimana Blaise, yeye mkataba wake ulikuwa ni wa mwaka mmoja, ambapo ligi hii ya sasa inapokwenda kukoma na ndipo mkataba wake unakuwa umekwisha rasmi. Halikadhalika Lusajo pia vile vile pamoja na Steven Dua na Nurdin Balola. Lakini hawa wote kama uongozi tunafanya jitihada za kuweza kuwabakisha ndani ya klabu, na naweza kusema kwa Bigirimana Blaise tumefanya mazungumzo, tumefikia kwa 85%, lakini Lucas Kikoti yeye ana mkataba bado, kwa sababu alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Ligi ikienda kuisha anakuwa bado ana mkataba mmoja. Kwa hiyo si ruhusa kwa mchezaji yoyote au klabu yoyote kufanya mazungumzo na mchezaji yoyote akiwa ndani ya mkataba. Hilo ni kosa kisheria. Reliant Lusajo yeye naye mazungumzo yetu yamefikia kwa 60% na tuna imani tunaweza tukamalizia kwa 100%. Na Nurdin Balola naye tuko naye mpaka sasa tunafanya mazungumzo. Yakishafika mwisho basi tutapeana taarifa.
Nina imani kubwa sana umeweza kuelewa mazungumzo ambayo umeweza kuyasikia. Huyo alikuwa ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Namungo ambaye ameweza kuzungumza na iseme kuthibitisha pia kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuzungumzwa ama wachezaji wao ambao wamekuwa wakiendelea kuweza kutajwa kujihusisha kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, Azam pamoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo ukweli ndo hivyo ulivyo, ama hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa hivi sasa, na kwa mujibu wa maelezo ambayo ameweza kuyatoa mwenyekiti wa klabu hiyo, wachezaji hao bado wana mkataba wa kuendelea kuweza kutumikia kikosi hicho ama kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Namungo. Awali taarifa ambazo zimekuwepo ama taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa na zilikuwa zinawekwa wazi ni kwamba Yanga ambao ndio wametajwa mara nyingi zaidi walikuwa wakisubiria ama wanasubiria kauli ya kocha Luc Eymael tu juu ya kuweza kuhakikisha kwamba je, masta hao ama nyota hao kutoka kwenye kikosi cha Namungo wanaweza kutua kwenye kikosi cha Yanga kwa maana ya Retians Lusajo pamoja na Lucas Kikoti ambao wamekuwa gumzo ama wamekuwa wakitajwa zaidi kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Lusajo pamoja na Kikoti wamekuwa na msimu bora sana, na thubutu kusema hivyo katika kikosi cha Namungo cha Lindi ambako wamehusika kwenye mabao 14, huku Lusajo mwenyewe akiwa amefunga au amepachika mabao 11 katika kikosi hicho, huku Lucas Kikoti akiwa amefunga mabao 4 kwenye michezo ambayo wameicheza wakiwa pamoja. Na taarifa ambazo zilikuwa zikieleza kuwa kauli ya kocha Luc Eymael ndiyo ambayo inasubiriwa kuwa kuweza kuamua kwa sasa kwa ajili ya kuweza kumalizana na nyota hao, ambapo pia Simba imekuwa ikihusishwa ama imekuwa ikitajwa kuwania nyota kuwania saini ya nyota hao, mmojawapo amekuwa pia akitakiwa na klabu ya Simba. Na taarifa ambazo zilikuwa zikielezwa ama zikizungumzwa ndio hivyo kwamba kocha ndiyo kauli yake ambaye imebaki juu ya kuthibitisha kwamba anawahitaji nyota hao wawili, kisha mambo mengine ya kuweza kuwasajili sasa yaweze kuendelea. Alitoa moja chanzo cha Taarifa hii ambaye anasema kwamba anasubiriwa atoe kauli kwa sababu ya kutaka kuona wachezaji wote ambao anawasajili ili tuweze kukamilisha kila kitu, kilisema chanzo kimoja ambacho kimeweza kuweza kupenyeza taarifa hii. Lakini kwa upande wa ofisa habari wa klabu hiyo ya Yanga, Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe ambaye alinukuliwa na kusema kwamba huu sio wakati wa usajili, ndio kwanza tuko mwezi wa 5 na usajili huwa ni miezi ya baadaye huko, hatujaanza usajili, lakini ikifika tutasema nani anaingia na nani anatoka, kwa mujibu wa kocha Luki ML. Mwisho wa kumnukuu Hassani Bumbuli. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Bado wachezaji hao ama bado nyota hao wana mkataba na timu yao. Kwa hiyo kama mambo yatabadilika, basi nafikiri pia nitakuja kukufahamisha hapa ama nitaendelea kuweza kufuatilia ili kuweza kujua kwamba mambo yanakwendaje. Lakini klabu hizi zimekuwa zikitajwa zaidi kujihusisha kwa sajili wachezaji hao ambao ni wachezaji wazawa na wameweza kuweza kuonyesha kitu ama wameweza kuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kikosi cha Namungo. Na kama ambavyo nafahamu, raha ya wengi ama matamanio ya wengi ni kuweza kucheza vilabu vikubwa ikiwemo vilabu kama Yanga, Azam pamoja na Simba. Wanaamini huko wanaweza kuweza kuonekana zaidi duniani ama ulimwenguni. Una mtazamo upi? Ni muhimu sana maoni yako kuweza kuyaandika hapa, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Utaratibu ni ule ule, jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mimi nitakuwa na hakikisha kwamba taarifa zinaendelea kuweza kukufikia kwa wakati mwema.